Mwijaku, wewe ni rafiki wa Baba Levo, sasa sijuagi nyie, maana kuna siku
Mimi nisikize, sina urafiki na mtu ambaye hakusoma. Unanikosea heshima.
Baba Levo juzi ilikuwa ni birthday yake, nikafikiri kwa sababu mmekutana kwenye deals nyingi, kuna deals za hela ambazo huwa mnakutana pamoja na tofauti zenu, labda utamuishi hata kidogo, kwa sababu ni mtu wako.
Nilikutana naye Ikulu, nikamuishi, nikamwambia kuna zawadi italetwa. Imekuja zawadi kwao, imempelekea, kaipokea. Kwa hiyo nimemuishi. Unajua hakuna jambo zuri kama mtu kumuishi. Nimemuishi happy birthday mdogo wangu, unajifunza mengi kupitia mimi. Akaniambia nakushukuru kaka yangu, wewe umefungua dunia, wewe ndio mtu wa kwanza kuanzisha utaratibu wa kuongea. Mimi ndio mtu wa kwanza kuanzisha utaratibu wa kuwasifia.
Ni sawa kusema chawa?
Kaka, mimi sio chawa, mimi ni kaka yake. Chawa ni wao. Mimi ni muasisi wa kuwasemea wasanii, ndio muasisi. Yaani watu wengi wame learn through me. Hao wote wanaibuka ibuka kuwasifia wasanii. Mimi ndio mtu wa kwanza, kama unakumbuka, mtu wa kwanza kukosoa na kuwazungumzia. Nilianza na Irene Uwoya. Unakumbuka nilipoanzia pale? Ndio wote wakaanza kurupuka, wakaja kuibuka hawa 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 wote. Kwa hiyo yeye akanishukuru kwanza, nikushukuru kwa kufungua njia ya riziki sehemu nyingine. Kwa hiyo nimemfungulia njia ya riziki nyingine. Umeona sasa hivi kidogo maisha yake yanakwenda. Ni sababu ya kwangu mimi. Mimi nisingeanzisha utaratibu, angeendelea kupambana na muziki huko, kukaa pangu pakavu, lakini mimi nilitoa platform ambao vijana wengi sasa hivi wanakula, wengi wameibuka, kila mtu sasa hivi msemaji anaongea, kila mtu msemaji, kila msemaji. Ndio maana Watanzania wakasema wewe ni DC, msemaji wa maisha ya watu.
Juzi kati ulikuwa unarushana maneno na GIGY Money. GIGY anasema wewe unagombanaje na wanawake? Baba Levo anasema mimi nagombana na wanawake kama wanaume.
Na ukiona mwanaume anagombana na mwanamke una tabia za kike. Yaani mwanaume kugombana na mwanamke ni tabia ya kike. Mwanaume anamshauri mwanamke full stop mara moja tu. Lakini ukiona mwanaume unaingia Instagram live unamchamba mwanamke, lazima tukujiulize maswali. Yaani wewe unafanya kazi hiyo, mwanamke afanye kazi gani? Yaani wewe unafanya kazi hiyo, mwanamke afanye kazi gani? Mwanaume ukimsema mwanamke, wewe GIGY, nimesema tabia yako mwenyewe, ume full stop, hautaki kuongeza kupunguza. Wewe unaona mara ngapi mimi namsema Irene Uwoya? Nasema mara hii. Mwanaume unasema mara hii.
Haurudii tena, ujibizana.
Haurudii, haujibizani naye. Tabia ya kujibizana ni wanawake ndio wanajibizana. Ukiona unajibizana mwanamke, manake unashabihiana na ukike, ambao ni changamoto pia, unatakiwa ujitafakari. Huenda ukawa una tatizo la afya ya akili au unaanza kupotea taratibu kwenye urijali.
Mimi nitaka nikuulize kuhusiana na mke, maana GIGY Money alisema atawasema wanawake zake, yeye Baba Levo akasema mimi Mama Ruby anawajua wanawake zangu, kwa hiyo hamna kipya utachoongea. Nikarudi kwenye ile point yako kwamba hata kama una wanawake nje hutakiwi kuongea, maana ni kumshushia heshima mke wako. Kwa Baba Levo alivyoongea una categorize kwenye kushusha heshima au unaona ni utani?
Sasa kwenye maisha ya ndoa, unajua lazima kuwe na some respect mahusiano. Yule watu wote waliomposti mchepuko wa Baba Levo walikosea. Ana mahusiano yake ya ndoa ambaye anatarajia kuwa mke wake kabisa, ambaye amezaa watoto. Unajua tunaweza tukafanya utani tukataniana, lakini isifikie hatua ya kuharibu ndoa ya mtu. Yaani wewe jiulize, mmefanya haya yote ni nini? Aachane na mzazi mwenzie, aachane na mpenzi wake, then utafaidika nini? Hii inaonyesha kabisa watu wote waliomposti mchepuko, iwe kweli au isiwe kweli, wamekosea na wanatakiwa wamuombe radhi Baba Levo kwa hilo. Kwa sababu mimi naheshimu sana mahusiano, hasa yanayoelekea kwenye ndoa. Wale wametulia, wana watoto wako, wanalea familia na Mungu anawabariki. Lazima tuheshimu. Lazima tuheshimu mahusiano yao. Kwa kuna vitu vya kufanya mzaha, lakini kwenye swala la mtu ambaye mwenzie lazima uweke some respect. Mange amekosea, GIGY amekosea. Yaani tanianeni, tukananeni, zalilishaneni, lakini isifikie hatua mtu ukamdhalilisha. Yaani ukapelekea unataja mchepuko wa mtu. Shida yako nini? Ndoa uharibu. Mungu mwenyewe hataki mahusiano yaharibike ya mtu. Wewe kwa nini unataka iharibike? Pale wamekosea. Na nilimpigia simu GIGY nikamwambia umekosea. Kuna hili mtake radhi. Kwingine kote nitakuunga mkono, kwingine hili mtake radhi. Mtukane mtu, mseme, mwambie mshenzi, una tumbo, una pua, malaya, lakini usiseme unatembea na fulani. Ni mwiko. Mwiko kabisa.
GIGY anasemaje baada ya wewe kumwambia hivyo?
Ananiambia nimekuelewa kakangu. Kwa nini nimekuelewa? Nikamwambia futa, ndo na uliona alifuta. Uliona alifuta hajafuta? Alifuta. Nilimwambia futa, usiongee mambo tena mwanzo na mwisho.
Mwijaku, wewe ni rafiki wa Baba Levo, sasa sijuagi nyie, maana kuna siku
Mimi nisikize, sina urafiki na mtu ambaye hakusoma. Unanikosea heshima.
Baba Levo juzi ilikuwa ni birthday yake. Nikafikiri kwa sababu mmekutana kwenye deals nyingi, kuna deals za hela ambazo huwa mnakutana pamoja na tofauti zenu, labda utamuishi hata kidogo kwa sababu ni mtu wako.
Nilikutana naye Ikulu, nikamuishi, nikamwambia kuna zawadi italetwa. Imekuja zawadi kwao, imempelekea, kaipokea. Kwa hiyo nimemwishi. Unajua hakuna jambo zuri kama mtu kumwishi. Nimemwishi happy birthday mdogo wangu, unajifunza mengi kupitia mimi. Akaniambia nakushukuru kaka yangu, wewe umefungua dunia, wewe ndio mtu wa kwanza kuanzisha utaratibu wa kuongea. Mimi ndio mtu wa kwanza kuanzisha utaratibu wa kuwasifia.
Ni sawa kusema chawa?
Kaka, mimi sio chawa, mimi ni kaka yake. Chawa ni wao. Mimi ni muasisi wa kuwasemea wasanii, ndio muasisi. Yaani watu wengi wame learn through me. Hao wote wanaibuka ibuka kuwasifia wasanii. Mimi ndio mtu wa kwanza, kama unakumbuka, mtu wa kwanza kukosoa na kuwazungumzia. Nilianza na Irene Uwoya. Unakumbuka nilipoanzia pale? Ndio wote wakaanza kurupuka, wakaja kuibuka hawa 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 wote. Kwa hiyo yeye akanishukuru kwanza, nikushukuru kwa kufungua njia ya riziki sehemu nyingine. Kwa hiyo nimemfungulia njia ya riziki nyingine. Umeona sasa hivi kidogo maisha yake yanakwenda. Ni sababu ya kwangu mimi. Mimi nisingeanzisha utaratibu, angeendelea kupambana na muziki huko, kukaa pangu pakavu, lakini mimi nilitoa platform ambao vijana wengi sasa hivi wanakula, wengi wameibuka, kila mtu sasa hivi msemaji anaongea, kila mtu msemaji, kila msemaji. Ndio maana Watanzania wakasema wewe ni DC, msemaji wa maisha ya watu.
Juzi kati walikuwa wanarushana maneno na GIGY Money. GIGY anasema wewe unagombanaje na wanawake? Baba Levo anasema mimi nagombana na wanawake kama wanaume.
Na ukiona mwanaume anagombana na mwanamke, una tabia za kike. Yaani mwanaume kugombana na mwanamke ni tabia ya kike. Mwanaume anamshauri mwanamke full stop mara moja tu. Lakini ukiona mwanaume unaingia Instagram live unamchamba mwanamke, lazima tukujiulize maswali. Yaani wewe unafanya kazi hiyo, mwanamke afanye kazi gani? Yaani wewe unafanya kazi hiyo, mwanamke afanye kazi gani? Mwanaume ukimsema mwanamke, wewe GIGY, nimesema tabia yako mwenyewe, ume full stop, hautaki kuongeza kupunguza. Wewe unaona mara ngapi mimi namsema Irene Uwoya? Nasema mara hii. Mwanaume unasema mara hii.
Haurudii tena, ujibizana.
Haurudii, haujibizani naye. Tabia ya kujibizana ni wanawake ndio wanajibizana. Ukiona unajibizana na mwanamke, maana yake unashabihiana na ukike, ambao ni changamoto pia, unatakiwa ujitafakari. Huenda ukawa una tatizo la afya ya akili au unaanza kupotea taratibu kwenye urijali.
Mimi nitaka nikuulize kuhusiana na mke, maana GIGY Money alisema atawasema wanawake zake, yeye Baba Levo akasema mimi Mama Ruby anawajua wanawake zangu, kwa hiyo hamna kipya utachoongea. Nikarudi kwenye ile point yako kwamba hata kama una wanawake nje hutakiwi kuongea, maana ni kumshushia heshima mke wako. Kwa Baba Levo alivyoongea, una categorize kwenye kushusha heshima au unaona ni utani?
Sasa kwenye maisha ya ndoa, unajua lazima kuwe na some respect mahusiano. Yule watu wote waliomposti mchepuko wa Baba Levo walikosea. Ana mahusiano yake ya ndoa ambaye anatarajia kuwa mke wake kabisa, ambaye wamezaa watoto. Unajua tunaweza tukafanya utani tukataniana, lakini isifikie hatua ya kuharibu ndoa ya mtu. Yaani wewe jiulize, mmefanya haya yote ni nini? Aachane na mzazi mwenzie, aachane na mpenzi wake, then utafaidika nini? Hii inaonyesha kabisa watu wote waliomposti mchepuko, iwe kweli au isiwe kweli, wamekosea na wanatakiwa wamuombe radhi Baba Levo kwa hilo. Kwa sababu mimi naheshimu sana mahusiano, hasa yanayoelekea kwenye ndoa. Wale wametulia, wana watoto wako, wanalea familia na Mungu anawabariki. Lazima tuheshimu. Lazima tuheshimu mahusiano yao. Kwa kuna vitu vya kufanya mzaha, lakini kwenye swala la mtu ambaye mwenzie lazima uweke some respect. Mange amekosea, GIGY amekosea. Yaani tanianeni, tukananeni, zalilishaneni, lakini isifikie hatua mtu ukamdhalilisha. Yaani ukapelekea unataja mchepuko wa mtu. Shida yako nini? Ndoa uharibu. Mungu mwenyewe hataki mahusiano yaharibike ya mtu. Wewe kwa nini unataka iharibike? Pale wamekosea. Na nilimpigia simu GIGY nikamwambia umekosea. Kuna hili mtake radhi. Kwingine kote nitakuunga mkono, kuna hili mtake radhi. Mtukane mtu, mseme, mwambie mshenzi, una tumbo, una pua, malaya, lakini usiseme unatembea na fulani. Ni mwiko. Mwiko kabisa.
GIGY anasemaje baada ya wewe kumwambia hivyo?
Ananiambia nimekuelewa kakangu. Kwa nini nimekuelewa? Nikamwambia futa, ndo na uliona alifuta. Uliona alifuta hajafuta? Alifuta. Nilimwambia futa, usiongee mambo tena mwanzo na mwisho.